Sana TV.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdillah alladhi ballagha risalata rabbih wa adda amanatahu wa nasaha ummatahu wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli wa sallim alayhi mattasalat uyunul makhluqat bin nadhar wa hajja hajjun liwajhi rabbih wa'tamar wa sama sa'imun yatlubu ridha Allahi ta'ala wa fil masa'i aftar wa salatan wa salaman alayhi ma tala'at alayhi shamsu aw sha'sha'a fihi daw'ul qamar. Wa ba'd, Waislamu wenzangu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha tena kwa mara nyingine. Tuendelee kukumbushana, kuzinduana, kufundishana yale yatakayotusaidia kwenye maisha yetu ya sasa, lakini yatakayotusaidia kwenye maisha yetu ya baadaye. Lengo letu ni kuzipata njia na namna nzuri ambazo tutazifuata katika kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Binadamu tuko namna mbalimbali kwa hakika. Kuna wengine wajuzi, Mwenyezi Mungu ameshawapa katika ilmu kitu kikubwa, lakini na wao ni wanadamu, wanahitaji kukumbushwa. Wajuzi waliojua wanahitaji kukumbushwa, lakini kuna ambao hawakubahatika kupata maarifa ya kiasi chochote kuhusu Mola wao. Hao wanahitajia kukumbushwa, wanahitaji kufundishwa. Kila mmoja anahitaji lake. Kwa ni muhimu sana kukutana kwenye vikao kama hivi vya kheri, ili wasiojua wapate kukumbushwa, waliosahau wasiojua wapate kufundishwa, waliosahau wapate kukumbushwa, na ambao wanajua basi na wao wapate kuambiwa. Almuhimu tusiachane, tubebane, twende pamoja, barabara yetu moja, tukielekea sehemu moja hadi tufike kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukiwa wamoja, kama alivyotuacha mwenyewe tukiwa wamoja. Ndugu Waislamu na watazamaji wa television hii, leo tunaendelea na nukta ya kuelezana habari za wakati. Katika kipindi kilichopita, mliponifuatilia vizuri, mliona tuliishia katika nukta inayoeleza tabia za wakati, tabai'u zaman, zile tabia za muda. Limadha natakallamu haula tabai'i zaman? Kwani kitu gani hasa cha msingi mpaka tuzungumzie tabia za wakati? Lakad kulna tikraran wa miraran wa qala ghayruna man lam ya'rif tabai'a zamani innahu la yahtarimu zamanahu, mtu yoyote ambaye hatojua zile tabia za wakati, huyo hatoheshimu muda wake. Kusema kweli, kama qala al-arifuna billahi, kama walivyosema waliomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu walio na ilmu, mabwana waliotangulia, wametueleza tabia nyingi sana za muda. Ikiwa nitaingia kueleza tabia za muda moja baada ya nyingine mpaka zimalizike, tunahitaji darasa ya mwezi mzima, tunahitaji kikao cha mwezi mzima kueleza tabia moja moja ya wakati. Kwa hisani yenu na kwa heshima na taadhima, na kuombeni mniruhusu leo tuzungumze tabia tano. Tutaje tabia tano ambazo ni miongoni mwa tabia za wakati, na hizi tano zikutoshe kuwakilisha zile nyingi ambazo sitozisema. Hizi tano ukizijua vizuri ukazizingatia, zitakufanya uwe ni mwanadamu ambaye unaheshimu, kujali na kuuthamini sana muda wako. Alyawma adhkuru lakum khamsatu tabai'. Alyawma insha Allahu ta'ala saadhkuru lakum khamsata tabai'. Leo nitaongea nanyi tabia tano za muda. Awaluha, tabia ya kwanza ya wakati, binadamu mwenzangu uijue, lakini hasa muislamu mwenzangu, tabia ya kwanza ya muda, alwaktu idha jaa wansalakha la yaudu. Tabia ya kwanza ya muda, Muda ukija na ukaondoka haurudi tena. Hii ni tabia namba moja ya muda. Muda unakuja, maana kuna muda ambao saizi haujafika, uko njiani unakuja. Aliye na miaka 50 leo kwenye umri wake, ikifika mwezi Januari kwa miezi ya miladia, mwaka wa 50 wa umri wake ndio umemkuta, utaondoka na huu mwaka wa 50 hautorudi tena. Sasa ataambiwa ana miaka 51, ule mwaka wake wa 50 ndo umepita na hautorudi tena. Leo yako ikiondoka, maana leo imekukuta, leo hii imekukuta upo. Jana leo haikuwepo jana, jana ilikuwepo jana ikaondoka, imekukuta leo, leo imeondoka. Leo hivi ilivyoondoka, wallahi haitorudi tena. Tabia ya kwanza ya muda, annahu idha jaa wanqadha wa madha fala yaudu abadan. Muda ukishakuja ukapita hautorudi tena. Saa yako moja ikipita hairudi, ndugu Muislamu. Siku yako ikipita haitorudi tena. Wiki yako ikipita haitorudi tena. Mwezi ukishapita hautorudi tena, bali mwaka ukipita hautorudi. Umri wako ukipita, ya subhanallah, kama Mungu alikupangia umri wako miaka 30, miaka 30 ikakukuta ikapita, ikiisha, hupati 30 mingine. Na kwa umri sikwambii miaka 30 mingine, hupati tena hata dakika moja. Dakika moja ya ziada hamna. Hii ndiyo tabia ya kwanza ya wakati. Wakati huwa ukija na ukaondoka hautorudi tena. Hii tabia ukijua itakusaidia kuheshimu muda wako. Usiruhusu muda hata mdogo ukapita bila kutengeneza jambo la thamani, liwe la maisha yako ya dunia au ya kesho akhera. Ukiruhusu muda kupita, ujue tu kama ukishapita hautorudi. Athania, tabia ya pili ya wakati, annahu yasiru sairan hathitha. Tabia ya pili ya muda, muda huwa hauendi taratibu. Tabia ya muda ni kwenda kasi. Katika mambo yanayokwenda kasi mno ni muda wako. Kwa hivyo uchangamkie. Ukiona siku imefika, ukisahau, utaona mara moja jioni ishafika, na jioni ikifika ndo siku imeisha hiyo. Na siku hizi imezidi. Hebu njooni pamoja na mimi kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisema maneno ya kutisha sana yenye kuashiria kasi ya muda unavyokwenda. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama, idha kana akhiru zamani takunu sanatu kashahri washahru kalusbu'i walusbu'u kalyawmi walyawmu kassaa fattaqullaha ya ulil albabi. Msikieni Mtume vizuri anavyoeleza mwendo wa muda unavyokwenda kasi. Anasema zikifika zama za mwisho, na hapana shaka yoyote kama zama za mwisho ndio hizi, maana yeye Bwana Mtume ndiyo wa mwisho, la nabiya baada, hakuna tena mtume mwingine baada yake, kuashiria sisi tuliopo nyuma ya mtume huyu ndio zama za mwisho, hakuna zama zingine zitakazokuja na akaletwa mtume mwingine. Anasema ikifika zama za mwisho, takunu sanatu kashahri, mwaka mzima utakuwa kama mwezi, miezi 12 yote itafanana na mwezi mmoja tu. Washahru kal usbu'i, na mwezi mzima utakuwa kama wiki moja. Wal usbu'u kal yaumi, na wiki itakuwa kama siku moja. Wal yaumu kasaa, na siku moja itakuwa kama saa moja tu. Ikifika hali hiyo, yani kumbe siku nzima kama saa moja, Mtume anasema fattakullaha ya ulil albabi, mcheni sana Mwenyezi Mungu enyi watu wenye akili. Hadithi hii inamaanisha namna ambavyo muda unakwenda mbio sana, na haya maneno unaweza kuyashuhudia hata kama sikukusomea hadithi. Hivi sasa tumeshafika mfungo 8, tuko Rabiu Thani, huu ni mfungo 8. Ukitoka mfungo 8 unaingia, ukitoka mfungo 8, hii ni Jumada al-Awwal, yani mfungo, kuna Jumada Thani. Ikitoka mfungo 9 inaingia Rajab, Shaabani, Ramadhani. Yani Ramadhani haiko mbali kutoka hapa. Wallahi Ramadhani ya mwaka jana ni kama ulifunga jana tu. Utakuja kuona Ramadhani ya mwaka jana unakikumbuka hadi kikombe cha uji Ulichotumia kunywa uji kwenye siku ya mwisho ya Ramadhani ya mwaka jana ni kama ulikunywa jana tu. Ramadhani nyingine inakuja, bado siku chache tutaingia kwenye Ramadhani. Uone mambo yanavyokwenda mbio. Waangalie watoto wadogo miaka hii. Akizaliwa mtoto siku hizi akifika wiki moja tu kashakuwa mjanja, anatazama kila kitu, anaona kila kitu. Tayari mwaka mmoja maneno yameshaja mdomoni. Tena watoto wa siku hizi muwatahadhari bwana, wanakwenda na muda kwa kasi kubwa. Mtoto wa miaka miwili na nusu mitatu siku hizi anajua kufungua simu kila mahala, ukiweka TV anaiwasha kila sehemu, ukiwacha kompyuta utamkuta kaingia kila chumba. Tayari huyo miaka 15, 20, 25 mtu ana mvi. Miaka 30 mvi zimezidi, 35 meno yashaanza kutoka mdomoni, ni mapengo. Miaka 40 siku hizi mtu mzee, 50 huyo anarudi kwa Mungu. Muda unakwenda kasi mno. Hii ni tabia ya pili ya muda. Muda yasiru sairan hafithan. Tabia ya pili ya muda, muda unakwenda kwa mwendo wa haraka sana. Ukizingatia tabia hii, kamwe hutochezea muda wako, maana utajua nikiuchezea sasa hivi unaondoka, na ukiondoka haurudi tena. Athalith, tabia ya tatu ya muda. Tabia namba tatu ya muda, annahu idha madha yamdhi ma'a shay'in min umrik. Ya subhanallah. Muda tabia yake ya tatu, ukiondoka muda hauondoki peke yake, unaondoka na sehemu ya umri wako. Wewe ulipangiwa umri maalumu hapa duniani. Ukiona imeondoka saa moja kama hivi sasa, ikifika saa nzima imepita, ujue umri wako ushapungua saa moja. Ikipita siku moja, umri wako siku moja imeondoka hiyo. Mwezi mmoja tayari mwezi ushapungua, mwaka ushapungua. Muda haupiti peke yake, muda una tabia ya kuondoka na sehemu ya umri uliopangiwa kuishi, na kuna siku utakwisha. Muda unachukua taratibu, umri wako unakwisha. Kuna watu huwa wana jambo linaitwa Eidul Milad. Eidul Milad ndio ile Kiingereza wasema birthday, yani ni sherehe ya kuzaliwa. Ikifika kila mwaka, yani amrun sanawiyun, kila mwaka mtu anafanya sherehe ya kuzaliwa kwake. Huyu mtu hatumkatazi kusherehekea siku ya kuzaliwa kwake, ila tunamkumbusha wakati anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, ajue siku hii anasherehekea, akumbuke na umri wake umekwenda. Yani kama siku ya birthday anasherehekea miaka 20 ya kuzaliwa, siku hiyo akumbuke anasherehekea miaka 20 ya kuzaliwa, pia anasherehekea kuwa miaka 20 ishapungua kwenye umri wangu. Umri au muda ukiondoka unapunguza sehemu ya umri wako, na siku moja itakwisha kabisa. Jambo gumu na baya ambalo ni muhimu kulizingatia, siku umri unachukua maisha yako taratibu, muda unapunguza umri wako kidogo kidogo. Siku umri ukiisha, hakuna nyongeza, nyongeza hamna, inabidi uondoke na wengine watakuja kupewa. Wewe unataka upewe kila siku kwa sababu gani? Wewe muda ukiisha basi. Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Wala Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoichelewesha nafsi yoyote muda wake ukifika. Muda wa kufa ukifika, hakuna dakika ya nyongeza, dakika ya nyongeza haipo. Inna ajala Allahi idha jaa la yuakhar lau kuntum ta'lamun. Muda wa Mungu wa kifo ukifika haucheleweshi saa hata moja. La yastakdimuna sa'atan wala yastakbiruna. Muda wa kufa ukifika umefika na hakuna nyongeza. Ikiwa mwanadamu na Muislamu unayenitizama hivi sasa unataka nyongeza ya umri wako, viko vitu vya kufanya ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema vikifanywa hivyo unaweza ukaongezwa ka umri kidogo, kaongezewa. Kama ulipangiwa kukaa miaka 25, anaweza Mungu kukupa 25 mengine ikafika 50, ukifanya hayo mambo hayo ambayo pia tutaelezana. Na moja kubwa katika mambo yanayoongeza umri wa mwanadamu kwa lugha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni birrul walidaini, ni kuwatendea wema wazazi wawili. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema birrul walidaini yazidu fil umri, kutendea wema wazazi wawili Kunaongeza umri wa mwanadamu. Ukitaka kukaa miaka mingi, hakikisha huwabughudhi wazazi wako, huwakorofishi wazee wako. Hakuna siku inafika wazazi wako wakakawa na masikitiko na huzuni kwa sababu ya matendo yako wewe. Pambana kila siku wazazi wako wawe wana furaha kubwa kwenye maisha yao kwa juhudi unaoifanya wewe. Ukiwa na tabia hiyo, umri utaongezwa. Unaweza ukakaa mpaka ukafika mahali unabebwa, wanakutoa watu ndani kwenda kukuanika nje. Watu wakasema ana umri mrefu sana huyu. Alikuwa na umri mfupi kaongezwa. Yeye ameongezwa. Sasa wewe kwa sababu wazazi wako huwafanyii kheri, wewe unapunguziwa. Kinyume chake ni hicho. Anayewafanyia wema wazazi wawili umri unaongezwa. Kinyume chake anayewaudhi wazee wake umri unapunguzwa. Muhimu cha kujua hapa ni kwamba muda una tabia ya kukupunguzia umri wako, na mpaka kuna siku muda utapita na umri umepita na wala huongezewi chengine. Ikiwa mnanifuatilia, tabia ya muda ya kwanza, ukipita haurudi tena. Tabia ya pili ya muda, muda unakwenda mwendo wa kasi sana. Tabia ya tatu ya muda, muda unaondoa sehemu ya umri wako uliopangiwa. Usifikiri ukipita muda ukasema leo ni mwaka 2021. Wallahi sehemu kubwa ya maisha yako ishakwenda na unalisogelea kaburi. Watukufu watazamaji na Waislamu wenzangu, tabia namba 4 ya muda. Tabia namba 4 ya muda, inna zamana yati bilwakai. Muda una tabia ya kuja na matukio. Muda hauji tu, muda ukija unakuja na matukio. Wanafuatana muda na matukio. Jipange. Jipange. Huu ni mwaka wa 2021 huko mwishoni. Unakuja mwaka wa 2022, nao utakuja na matukio. Na hayo matukio hayo mengine yatakufurahisha, mengine yatakukasirisha, mengine yatakusikitisha, mengine yatakuhuzunisha mpaka uone dunia chungu. Thamini muda wako ndugu Muislamu. Ujipange leo. Kuheshimu muda wako, jipange leo. Usipojipanga leo, muda utakuvamia na utakuja na matukio. Hebu nisikilize vizuri kuanzia hapa. Wallahi, kuna watu mwaka ujao, mwakani 2022, huo mwaka ukija, tukio lake la mwaka huo ni maradhi nusu mwaka. Mwenyezi Mungu atupe afya njema. Kuna mtu mwaka ukija atatumikia maradhi kwa miezi 6. Yuko mtu mwakani ukifika itakuwa ni mwaka wake wa kufukuzwa kazi. Atajikuta kashafukuzwa kazi na hakujipanga kimaisha. Atakwenda kupata presha pamoja na vizunguzungu vya barabarani. Unakijua kizungu cha barabarani ndugu Muislamu? Kizunguzungu cha barabarani ni kumuona mtu barabarani anakwenda anaongea peke yake, tena anaongea na mifano, anaongea na kwa ishara, utadhani wako watu watatu, kumbe yuko peke yake tu. Hicho ni kizunguzungu cha barabarani. Muda umemletea matukio. Kuna mtu mwakani, tukio la mwakani kwake ni kufiwa na wazazi. Kuna mtu mwakani tukio lake litakuwa ni kuachana na mke wake. Mwakani ukija ndio mwaka wa mwisho wa ndoa yake. Mwaka wa kesho mkeo hutoishi naye tena, pengine ndio tukio lako la mwakani. Kuna mtu tukio la mwakani litakuwa ni tukio la kufungwa. Mwaka ukiingia 2022 hautomalizika kabla hajafika gerezani. Sawa sawa, iwe ana makosa au hana. Na nataka dunia inielewe, msidhani kila aliyefungwa gerezani amefungwa kwa kuwa ana makosa. Hadhihi nuktatun muhimma, laisa kullu man huwa fi sijni annahu khati'un, si kila aliyoko gerezani kakosea. La, gerezani amekwenda kwa sababu kuna mtu kafungwa kwa sababu tu hajui kujitetea. Haki ni yake, lakini kuitetea haki yake ndio hajui. Kuna mtu yuko gerezani kwa sababu alikosa faini ya kulipa. Aliambiwa kuna kifungo na faini, sasa faini akakosa yake, linaweza kuwa ndio tukio la mwakani hilo. Ndugu Waislamu, inaweza kuwa tukio la mwakani ni vita. Mungu atupe amani kwenye nchi zetu. Hapa ninachotaka kieleweke, muda una tabia ya kuja na matukio. Ukisema nasubiri muda, ujue unamaanisha unasubiri matukio. Sasa jipange. Jipange vizuri mno kungoja huo muda sambamba na kusubiri kupokea matukio. Unajipanga vipi? Mridhishe Mwenyezi Mungu kwenye muda uliopo sasa, ili muda ujao akuhurumie kwenye hayo matukio. We mridhishe Allah leo. Anachotaka Mungu leo fanya, asichotaka Mola wako leo kiwache.
Ndio muda wako wa kutengeneza huo, ili matokeo yakija ya huo muda unaokuja, maana lazima yaje, yakukute we unaishi kwenye huruma za Mungu. Kuna waliofungwa, wewe unabaki salama, angalau upate dua ya kuwaombea huko gerezani wawe na amani. Wewe ubaki salama, wanaoumwa upate muda wa kuwaombea dua. Wewe ubaki salama, waliopata hasara kazini wewe uwe na faida ili uwasaidie wanyonge. Wewe ubaki salama, waliofukuzwa kazi wewe ubaki kazini, ubaki salama. Usalama wako ni kuutumia muda uliopo sasa hivi. Usipoutumia muda uliopo hivi sasa vizuri, muda ujao unakuja na matukio, na matukio yanayokuja pengine ndio adhabu zako za huu muda uliochezea leo, kwa sababu tabia ya muda ni kuja na matukio. Hakuna muda ambao hauji na matukio, ndugu Waislamu. Kila muda unakuja na matukio yake. Jipange na muda wa sasa ili matukio yanayokuja huko mbele Mwenyezi Mungu apate kukuvusha salama. Hii ni tabia namba 4 katika tabia za wakati. Ndugu watazamaji mnaonitazama popote duniani mlipo, pamoja na Waislamu wenzangu, tabia namba 5 ya muda. Tabia namba 5 ya muda, na ndio hasa nimekusudia kumalizia hii. Tabia ya 5 ya muda ni ile tunaoambiwa na vitabu, wanasema wanachuoni wazi wazi, likulli shay'in nihaya, kila kitu kina mwisho, na muda ni kitu, nao una mwisho. Tabia ya muda ni kwamba hauendi tu, kuna siku utaisha, we mwenyewe utaisha. Hii dunia kuna siku itakwisha, na muda nao kwa sababu ni kitu, wallahi kuna siku utakwisha, muda wako utakwisha. Sasa muda utakwisha, ima utakwisha muda wa afya njema. Mungu akupa muda akakupa afya njema, muda huo wa afya njema utakwisha, yatakuja maradhi. Ama utakwisha muda wa kuwa na uwezo wa mali, huo muda utakwisha, utafilisika, utakuwa maskini. Utakwisha muda wa furaha, itakuja huzuni. Utakwisha muda wako wa kuishi duniani, utakuja kifo. Utamalizika muda wako wa ujana. Hakuna jambo zuri na tamu kama ujana. Ujana ni kitu kitamu na kizuri kweli kweli, na ndio kila mtu anatamani ujana. Leo ndugu Waislamu, nataka mnielewe na watazamaji mnaoniangalia, wazee wote duniani hakuna mzee anayefurahia uzee wake. Wazee wote duniani hawaupendi ule uzee. Na dalili, ukitaka kuwakusanya wazee wote sehemu moja, hebu wakusanye alafu waulize, nyie wazee, nyinyi nyote ndo wazee wetu, lakini imepatikana nafasi na mmepewa hiari, mnaonaje? Mnapenda muendelee kubaki wazee au mnaonaje mrudishwe kuwa vijana? Na kuhakikishia mimi, wazee wote watataka warudi kuwa vijana, kwa sababu uzee sio mzuri. Kad taktaka shabab au kad taktaka shaibuba wataghshaka mashibu wayatika ma laysa yamdhi wa madha ma la yaubu fataahab lisiqami au liddai laisa yashfihi tabibu. Mshairi anasema huenda ujana ukakupita. Ujana ukikupita utakufunika uzee. Usizani ujana ukiondoka utabaki hivi hivi, lazima moja liwepo. Ujana ukiondoka utafunikwa na uzee. Sasa ujana ukiondoka utakuondolea mambo ambayo hayatorudi tena. Uzee ukija utakuletea mambo ya kudumu ambayo hayatoondoka tena, yanayoletwa na uzee utakufa nayo. Kwa hiyo jiandae na maradhi yasiyokuwa na daktari. Maradhi yenyewe ni maradhi ya uzee. Hakuna daktari anayemtibu mtu baada ya kuzeeka akarudi kuwa kijana, maana madaktari wenyewe wazee wapo. Wala hakuna daktari anayemtibu mtu asizeeke. Ujana ukiondoka utakuondolea mambo hayarudi tena. Kwa mfano, ulipokuwa kijana unaweza kubeba gunia zima peke yako. Hizo nguvu zitaondoka na ujana, na zikiondoka hazirudi tena. Ujana ulipokuwepo una meno yote mdomoni kiasi 32. Uzee ukija linaanza kung'oka jino moja moja. Utaona meno yanayong'oka hayarudi tena. Lakini uzee utakapokuja, uzee utakuletea udhaifu. Udhaifu hautaondoka tena. Uzee ukija utakuletea kupungua kumbukumbu na hazitoimarika tena. Uzee ukija utakuondolea nguvu zako mwilini, nguvu za kila aina, na hazitorudi tena. Kila lililoletwa na uzee halirudi.
Na kila kilichoondolewa na ujana hakirudi tena. Kila kilicholetwa na uzee kinadumu. Kila kinachoondolewa na ujana hakirudi tena. Sasa tabia ya tano ya muda, muda ukiondoka haurudi. Jiandae kutumia muda wako sasa, ili muda unaokuja, maana nao utaondoka, huo muda ukija utakuja na matukio, lakini muda huu uliopo ukiutumia vizuri, ukiisha, utakuachia kheri, utakuachia mafanikio, utakuachia faida, utakuachia maslahi. Muda ukiutumia vizuri. Ukicheza na muda, muda utakwisha na we ndio utakuwa umekwisha. Anayecheza na muda amekwisha. Waulizeni watu wazima, kila aliyechezea muda wake ujanani, wallahi leo uzeeni anajuta. Wazee wote muulize, kila mzee ambaye fursa za kufanya mambo ya maana zilikuwepo alipokuwa kijana na hakuzitumia na muda ukapita, leo huyo mzee anajuta. Sasa kujuta kuko namna mbili. Kuna kujuta kwa kusema, jamani, mimi nilikuwa na nguvu tena ndio basi, na kuna kujuta kimya kimya. Utamwona mzee hasemi, lakini anajuta kimya kimya mwenyewe. Anakumbuka mambo yalivyoharibika. Sasa bora huyu anayesema, huyu anajuta kimya kimya, huyu ndo ana hali ngumu kidogo. Kwa hivyo muda una tabia ya kumalizika. Hizi ni tabia tano kati ya nyingi mno za wakati. Ninachokiamini, ukizingatia hizi tabia tano tu nilizokwambia, ukaziheshimu, hizi zitakujenga kujali, kuthamini na kuheshimu muda aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataka kuishia hapa ili tuwe tumeelewana vizuri katika darsa yetu ya leo, nikimuomba Mwenyezi Mungu Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala atupe ufahamu wa kuyafanya mambo ya kutunufaisha katika ulimwengu na kesho akhera. Mafundisho na makumbusho kuhusiana na wakati, tutakapokutana kwenye kipindi kinachofuata tutaeleza mwanadamu kwani ana muda gani kwenye maisha ya mtu, kwenye maisha ya Muislamu hapa duniani, ana kipindi gani cha kuishi na muda umegawanyika sehemu ngapi? Haya ndiyo yatakayofuata katika nukta itakayokuja kwenye kipindi kingine, ikiwa Mwenyezi Mungu atatufikisha insha Allahu Taala. Hadha aqulu ma tasmauna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.